Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV, ikiwa ni siku nyingine tena leo tumependeza kinoma noma. Kama unavyoona nimekula t-shirt moja kali imeandikwa Sky November Party 2023, ambapo leo hii tuko na wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao kufanikisha party hapa. Mimi naitwa Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV, ambapo leo hii tunaendelea kusababisha tukiwa Kizwite Secondary School. Hebu tuende tukaongea na baadhi ya watu ambao wameshiriki party hii, lakini pia ndio masponsa ambao wamesababisha leo hii tuko hapa. Nyuma ya kamera ni Director Richard ambaye anaendelea kuniwakilisha vyema hapa hapa mjini Sumbawanga. Leo niko na Benny Dread ambaye tuende tukajue ni nini ambacho kilimsukuma kufanikisha issue hapa, lakini sio kumsukuma tu, ni kwamba yeye kama mdhamini amewiwa nini kushiriki pamoja nasi leo hii. Twenza. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari?
Uko poa?
Niko poa kaka.
Kwanza mtazamaji wa Kakwale TV ana hamu ya kukufahamu unaitwa nani, japo mimi nimemtambulisha, lakini hebu wasibitishie wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Benedict Philbert Lumbet maarufu kama BENNY DREADS TZ.
Bwana anaitwa Benny Dread, yuko hapa hapa mkoani Rukwa. Kaka Benny, miaka yote tumekuwa tukisherehekea Sky November Party, tumekuwa tukiona ukizamini, lakini pia tumekuwa hatukuonioni, umekuwa ni mtu ambaye tuseme of course una mambo mengi, lakini kwa nini msimu huu umeamua kushiriki pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho?
Naam. Kuna kauli mbiu inasema ukijitoa watajitoa. Pia mbali na hiyo, nilikuwa nina project mbalimbali, nilisapotiwa sana na watu wangu wa karibu, ninyi na Sky kwa ujumla, wote kwa ujumla. So niliona sio vyema hata kama niko busy, ni bora nikasitisha nikaja, kwa sababu pia tulikuwa tuna vitu vingi vya kufanya this time. Cha kwanza nimefurahishwa sana na kuwaona watoto wasioona. Cha pili nimefurahishwa kuja hapa na kuwaona watoto hapa.
Je, kabla ya event hii ni mara ngapi umetembelea vile vituo ambavyo leo hii tumevitembelea?
Na nashukuru Mungu nina magrupu mbalimbali ambao tuna deal na kutembelea watu hao. Kwa mwaka huu nisiwe muongo, nimetembelea mara 6. Hii nadhani inakuwa ya 7. Yes, inakuwa ya 7. Kuna baadhi ya watu wengine mbali na Sky tuna magrupu mengine pia. BENNY DREADS TZ tunafanya hivyo. Tulikuwa tuna BENNY DREADS TZ party ilikuwa miezi miwili iliyopita. Of course tulizunguka pia, tulienda tukawaona watoto na tukafanya hivi.
Kupitia party hii ya Sky November Party, ukiwa kama Benny Dread, ni kipi ambacho umejifundisha ambacho kimekuwa ni elimu kwako leo na hata kesho?
Nimejifunza vitu vingi sana kwenye maisha ukiwa unajitoa kwa watu kama hawa. Kwanza inatupa advantage kubwa kwenye maisha, tunawahamasisha pia watu wengine, pia tunajifunza vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui. Huwezi ukajua matatizo ya watoto wakiwa hapa au watu wasiojiweza wakiwa maeneo yao, muda huo wewe ukawa upo kwenye shughuli zako, huwezi ukajua, na huwezi ukajua nini kinatakiwa kifanyike ili aidha kukomesha maambukizi, aidha kukomesha watoto wa mtaani. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimejifunza sana kuzunguka na watu hawa siku ya leo.
Okay, unawaambia nini watu ambao wanakutazama lakini pia wanatamani kupata huduma kutoka kwenye ofisi za Benny Dread?
Asante. Kusoma bila mimba,
Unawaambia nini wale wateja ambao wanatamani kuja kuhudumiwa na wewe ambao wako nje ya mkoa, lakini hasa hasa wale ambao wako ndani ya mkoa wa Rukwa?
kusoma bila
Jamani, kwanza karibuni sana.
yes, inawezekana kabisa. Mimi niseme tu kitu kimoja, mimi nasoma kipindi hiki wakati mazingira pia yako mazuri.
Tuwe kwanza tunashiriki katika shughuli kama hizi. Tujitahidi sana kushiriki kuwatembelea watoto, watu wasiojiweza. Tujitahidi sana kutembeleana.
Mimi niwaambieni kitu kimoja, mimi ni mtoto wa daktari, lakini daktari yule ni yule ambaye daktari wa wigo enzi hizo, sawa sawa.
Ndio maana hatujui kesho zetu. Hilo la kwanza. Kitu cha pili, ningependa kuwakaribisha sana BENNY DREADS TZ. BENNY DREADS TZ pia tunafundisha, tunaelimisha.
Lakini sikukata tamaa katika harakati zangu.
Pale tuna wanafunzi 5, lakini pia tunatoa huduma 9.
Mimi ni mwalimu, lakini fundi magari.
Ila wanafunzi 5 wapo hadi wanafunzi wa mashuleni.
Ufundi magari nimeusoma nikiwa darasa la 6, gereji kwa mtu, natoroka shule naenda kwenye magari.
Sanaa ni kipaji. Mtu akishakuwa na kipaji lazima aingie sana kwenye sanaa.
Kutokana na nini? Mazingira yalikuwa kidogo tata huko nyumbani, sawa sawa, eh?
Kuna uchongaji, uchoraji, ususi na kadhalika.
Lakini hapa niwaambie kwa habari ya mimba.
Lakini ukishakuwa na kipaji ukaja kwetu tukakuongezea ujuzi, jamani, inakuwa poa sana, kwa sababu utakuta mtu amesoma akaja baadaye akaingia akapata ajira, aidha mwalimu, daktari, etc., akawa hivyo, anaweza akajiongeza na kipaji kile alichonacho.
Hebu sema mimba. Anayetaka mimba nimpe, anyoshe mkono juu. Achana na hiyo mambo. Kusoma bila mimba inawezekana. Wengi wanachukulia mazingira, anakwambia mazingira ya kwetu sijui ni magumu na nini. Wewe ulishawahi kwenda makaburini kuiba mishumaa kwa ajili ya kushonea nyumbani eh?
Inasaidia sana. Pia ukikuza kipaji chako unaweza ukawa professional. Mfano mimi nimeanza kusuka darasa la 4, niko primary.
Sasa mimi nikuambie, miongoni mwa matukio ambayo nayapenda hadi leo nikilikumbuka huwa najisikia raha, linanikumbusha kule.
Lakini mpaka leo nashukuru Mungu nina ofisi na nimeajiri na nina watu na nina wanafunzi. Kwa sababu kitu ninachofanya si uhuni, kwanza ni kitu kizuri, kinaongeza kipato, pili tunapendezesha watu.
Mimi nilishawahi kusubiri watu wamemaliza mazishi, nyumbani umeme hamna, sawa sawa.
Kwa hiyo karibuni sana, karibuni BENNY DREADS TZ, si kwa kupata huduma tu, hata kwa kujifunza.
Kibatari nilikuwa nakohoa sana nikiwa natumia kibatari kwa sababu nataka nisome.
Tunatoa mafunzo na pia tunatoa huduma.
Nilienda kuiba mishumaa Watu wanataka kuja ofisini kwa Benny Dread, ataipata wapi ofisi?
Nikaleta nyumbani nikasoma. Sasa hivi mimi ni mwalimu, lakini pia ni fundi magari.
Na kwa kipindi hichi ambacho tunajua tunaenda kumaliza mwaka, kuna ofa gani ambazo wewe kama mkurugenzi wa Benny Dread umeziandaa kwa kipindi hiki?
Mungu mwema, serikali ya mjini. Sawa sawa. Karibuni sana BENNY DREADS, tunapatikana soko kubwa, jengo jipya la CCM, ghorofa ya kwanza.
Wapo watu wengi kama mimi, wapo. Usijichukulie kwa sababu eti mimi ni msichana, mazingira ninayo magumu, basi ndio ugawegawe tu bila utaratibu haiwezekani hiyo kitu.
Tuko pale ni sokoni opposite, panatazamana na sokoni, pembeni ya Zimbabwe, tupo katikati ya Zimbabwe na Sumli, lile jengo lile la CCM ghorofa ya kwanza.
Sawa sawa. Wewe ni mtu mkubwa sana, tofauti na vile unavyojiona.
Karibuni sana.
Sawa sawa. Ofa gani ambayo watu wataipata kwa kipindi hichi cha Novemba?
Wakristo mpo? Waislamu mpo?
Karibuni sana BENNY DREADS TZ. BENNY DREADS TZ tuna ofa mbalimbali kwa wateja wetu.
Najua wote mpo.
Kwanza tuna discount kwa wateja wote tunawapa huduma.
Ukisoma vizuri kitabu cha Biblia utamkuta pale mwanamke anaitwa Daudi.
Pili, asubuhi wateja wetu wanaofika saa 12:30 mpaka saa 3:30 asubuhi tuna free breakfast.
Hebu sema Daudi.
Wateja wanapata maziwa na kitafunwa, aidha chai na kitafunwa, chapati, mandazi, whatever.
Daudi anawekewa mafuta kuwa mfalme akiwa na miaka 12. Lakini hakuanza kutawala akiwa na miaka 12.
Mteja wetu ili asihangaike, oh, kwanza ninywe chai ndio niende kwa BENNY DREADS TZ.
Sawa sawa.
No, utavikuta vyote kwetu.
Maisha yake yalikuwa matata sana hadi anakuja kuwa mfalme.
Pia unapokuja ofisini kwetu kuna bajaji zina logo ya BENNY DREADS TZ, ziko bajaji karibuni 50 hapa mjini.
Yesu anapozaliwa, wale mamajusi wanakuja kuuliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Nadhani jana zimefika 52 zina stika BENNY DREADS TZ.
Mtoto.
Karibuni sana BENNY DREADS TZ.
Lakini watu wenye macho wanajua huyu ni mfalme, sawa sawa, wakaanza kumuwinda.
Ukipanda bajaji yenye stika ya BENNY DREADS TZ kama unakuja ofisini kwetu haulipi nauli kabisa, tunakulipia sisi ofisini kwetu. Lakini kitu cha tatu, weekend kwa wateja wetu Jumamosi na Jumapili.
Kuna wachawi wa mtaani kwenu wanajua wewe ni mfalme. Kuna wachawi wa mtaani kwako wanajua kwamba wewe ni injinia.
Jumamosi tuna chips kavu na mishikaki mchana kwa wateja wetu watakao kuwepo ofisini kwetu kuanzia 7:30 mchana mpaka saa 8:30.
Kuna wachawi wa mtaani kwako wanajua wewe ni rais, sawa sawa, kwa sababu wameshaona kwenye macho yao kwamba wanakuona, wakaanza kukufuatilia kwa namna yoyote ile, na mara nyingi wanasemaga hivi,
Lakini pia kwa wateja wetu wanaokuja siku ya Jumapili saa 7:30 mpaka saa 4:30 kuna ofa ya chips yai. Kwa karibuni sana kwetu, tuna ofa nyingi sana. Pia tuna ofa nyingine, mteja kwetu akija amenona anaondoka anacheka. Karibuni sana. Bwana, hizo ni ofa mbalimbali ambazo zinapatikana BENNY DREADS, lakini pia nikukumbushe tu kwamba BENNY DREADS wanafanya mitindo ya aina zote kwa habari ya kusuka.
wakatumia udhaifu uliopo kwenu ili wakukamate. Sawa sawa.
Wanapatikana jengo la CCM opposite na soko kubwa la Sumbawanga.
Mjamzito leo shule, na ni kweli tulionao unakutaka urudishe shule ili mambo mengine yafanyike.
Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV. Labda Benny ana kitu cha mwisho cha kutuambia kwa siku hii ya leo.
Sawa sawa. Mimi wanafunzi, ningeweza kuongea muda mwingi sana, nitakuja kwa wakati mwingine na timu yangu nyingine.
Nimesahau kuongezea pia tuna huduma ya kucha na huduma mbalimbali zinazohusiana na urembo. Kwa hiyo karibuni sana.
Leo hii niko na Sky.
Okay. Hilo lilikuwa la mwisho.
Ndio bosi wangu.
Bwana, mimi nitafika ofisini kwake, tutapiga story nyingi sana tukajue zile huduma ambazo yeye anazifanya kama BENNY DREADS. Leo hii tuko na Sky Cake, kesho huwezi jua tutakuwa na nani. Mimi naitwa Imasanga na ni Kakwale TV. Hebu tuendelee kutafuta wadau tujue tutazungumza na nani na nani ni nani na amekuja kufanya nini. Ni hapa hapa Kizwite Secondary School, tunaendelea kukiwasha na Kakwale TV. Asante na bye.